Kushirikisha kwa kuuliza una swali lolote kwa IEBC kuhusu uchaguzi mkuu. Kuna kitu ambacho kinakutatiza, unaona kwamba huenda kukawa na wasiwasi kidogo siku ambayo utaenda kupiga kura. Tupatie hilo swali lako, ndilo tunataka kulijibu hii leo kabla ya wewe kuingia debeni tarehe 8 mwezi wa Agosti kupiga kura. Kutoka mwanzo wa taarifa hizi mwendo wa saa 12 tumekuwa tukiangazia nini ambacho kinahitajika. Tumeonyeshwa ukifika nini ambacho unataka kufanya. Sasa ni maswali yako tunayajibu hapa studioni tukiwa na wageni wetu. Tuko na Chris Msando ambaye ni mkurugenzi mkuu wa teknolojia katika IEBC, na tuko naye Joyce Ekwam ambaye ni meneja wa masuala ya elimu kwa umma kuhusu uchaguzi. Tutajibu maswali yote ulionayo, lakini kwanza tuanze kwa kuangazia Mirindimo, ambapo katika Mirindimo Isaac Ruto anasema kuwa wakati wa kumpokonya nyama Rais Uhuru Kenyatta umefika. Kadhalika, Rais Uhuru Kenyatta amesema kuwa hakuna haja kuhudhuria mdahalo wa urais. Je, kunani? Paul Nabiswa anaarifu mengi zaidi kwenye Mirindimo.
Moja kwa moja tutaanza kuanzia juu. Namuita rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ambaye ni Raila Amolo Odinga.
Wetangula alifichua siri mapema kuhusu Joshua. Walikuwa katika juhudi za kunasa ngome ya Jubilee ya Uasin Gishu.
Naona mambo yakibadilika.
Katika hali hiyo, ujumbe wa baba ukasema kuwa Mandago ni wao. Msambao wa sifa za Mandago ukawajia wafuasi wake mjini Eldoret na viunga vyake. Rejea uwanjani 64, Isaac Ruto akasema nyama ni ya Wakenya wote.
Tulimwambia Uhuru tuko njaa huko Narok, nilikuweko huko akiambiwa, anasema nyamazeni, nyinyi meza mate, sisi nakula nyama. Kwa hivyo natangazia hawa hapa Sisibo Stadium ya kwamba tutakunyang'anya hiyo nyama iko kwa mdomo. Sisi tukule, sababu wewe ulichukua nyama na tena ukachukua ugali. Sasa namna
Masuala ya unga yana mafumbo eti.
unapeleka mahindi kwa bahari alafu urudishe. Wacha kutudanganya bwana. Sisi tunakuelewa. Akaenda akalipa 4,600 huko Mexico. Sijui Mexico iko wapi. Sababu hiyo Mexico yake iko katikati ya Mombasa na Mauritius. Niliuliza hii Mexico iko wapi? Akasema alisema maize iko.
Ila naibu rais William Ruto kejeli zake kwa NASA zilifika upeo wake.
Na mimi niliwaambia hawa ndugu zetu wa mtego ya kunasa, kwa sababu wamekosa agenda, wakaenda wakatengeneza mtego ati ya kunasa watu. Ukisikia anafika hapa anasema nasa huyu, nasa huyu, nasa hawa. Sasa iko mtu gani mjinga hapa ya kunaswa na mtego ya panya? Wakwende kabisa.
Hata hivyo, wafuasi wa Jubilee walikuwa na miondoko mbalimbali katika mazingira tofauti.
Si mnajua ile kijana yangu mdogo amebaki standard 1 2012, anangojea laptop 2013. 2013 amerudia standard 1, anangojea laptop. 2014 bado anangojea laptop. 2015, 2016, 2017. Sasa ninawaomba tafadhali, tuma Jubilee nyumbani, kijana yangu aende standard 2.
Turejee katika mdahalo wa urais ambapo baba ama Joshua alihudhuria peke yake, akasahau jina la mwendesha hoja Linus Kaikai, na kwa sababu hiyo kibao maarufu cha Joe kikatanda.
Where do you belong, Mr. Odinga?
Kuna kijana mmoja kutoka South Sea, kijana mwenye lebo kama Nike, mnafaa kumwona akishika maiki, mikono Juu ya hewa kama kite.
Lakini Uhuru Kenyatta yuwasema mdahalo huo ulikuwa mkorogo wa usumbufu.
Unajua wenzetu huko wa magazeti wanafikiri wanatisha wengine. Mimi niwaambia hata 2013 hawakuniunga mkono. Hata safari hii wakikataa kuniunga mkono, shauri yao. Mimi najua ya kwamba kura ni wananchi milioni 45.
Mwisho wa kwisha, kulikuwa na densi maalum katika gereza la Naivasha. Baadhi ya watu wakajisahau katika hali ya kujiachilia. Paul Nabiswa, Mirindimo.
Karibu tena sasa tuingie katika mdahalo. Napitia maoni yenu na maswali yenu ambayo mmeyaelekeza kwa maafisa wa IEBC. Nimetangulia kwa kukueleza kwamba